Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidul kiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ. Kama tunavyoweza kuona nyuma yetu wapo mahujaji ambao takriban zimesalia siku chache tu kuweza kuelekea katika mji mtakatifu, mji wa Makkatul Mukarram kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Na kama tunavyoona, bila shaka kiukweli kabisa kimenivutia kwa kiasi kikubwa sana kuona kwamba wenzetu wanaanza kuiona ladha ya hija, wanaweza kuona kwamba nini wanatakiwa kufanya pale wanapofika katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarram. Kama tunavyoweza kuona mahujaji wanaizunguka Al-Kaaba katika hali ya namna hii. Bila shaka ungana nami naitwa Ridhwan Sharifu kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ kwa ajili ya kuweza kujionea bila shaka na kuweza kujifunza kwa pamoja, ili kesho yawezekana ikawa zamu yangu mimi au zamu yako, basi uweze kufahamu kwamba wapi tunaanza na wapi tunakwenda kumalizia na nini kinafanyika wapi na wapi kinamalizia vile vile. Ungana nami moja kwa moja.
Hoteli hapa leo tunajalia ni mwezi 8 mfungo 3, tunaondoka leo kwa kwenda zetu Mina na ibada ya hija ndo inaanza rasmi hapa. Kwa hivyo leo mwezi 8 tunaondoka kuelekea Mina, na huko tukifika Mina kama kawaida tutatoa maelekezo ya Mina, lakini hapa sasa hivi tunahirimia. Hapa hivi sasa tunahirimia kuitekeleza ibada ya hija. Tupo eh? Kwa hivyo inshallah mahujaji tunatakiwa tuhirimie kwamba sasa tunaenda kuitekeleza ibada ya hija. Haya, tuhirimie inshallah. Tena na tunasema labbaik Allahumma hajja, tunakuitika Allah kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo tunatoka na kalima ya maneno yale ambayo tumekumbushana, labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Hayo ndo mazungumzo ya hujaji, hatakiwi mazungumzo mengine ya nje ya kidunia au kidini. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik laka wal mulk la sharika lak, labbaik la. Si wanaume tuke huku, wanaume tukeni huku.
Laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik.
Sasa hivi tuko katika viwanja vya Mina hapa, na kama kawaida ya hapa inshallah tutaswali swala hizi, tutaiswali adhuhuri kwa wakati wake, lakini tutaipunguza baada ya kuswali kila vile vipindi ambavyo vinaswaliwa raka 4 tutaswali raka 2 kwa sababu ni wasafiri, lakini pili kutekeleza ile sunna ya Mtume sallallahu mwenyewe alifanya hivyo. Tupo eh? Kwa hivyo hapo au hapa wakati tuko katika viwanja hivi vya Mina tutafanya hivyo. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo tunajalia sasa tunaiswali salatu dhuhuri. Muadhini wetu kisha tuadhinia na tushakimu, na sasa tunaiswali salatu adhuhuri. Haya, tunapanga safu basi vizuri hapo. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Hapa baada ya kuleta istighfar, kuleta adhkari zote, tunafanya dua. Ikisha hapa kinachofuatia kupata nasaha, kupeana nasaha mahujaji, kukumbushana lengo ambalo limetufikisha Hapa Allah tumuombe mambo kadha wa kadha, kuombea wazee wetu, kuombea kila kitu na kukumbushana mambo mbalimbali ya dini. Kwa hivyo hapa tutalala mwezi ngapi huu jamani? Mwezi 8 tutalala hapa Muzdalifa katika mahema, sawa eh? Wanawake watakuwa kwenye mahema yao, wanaume watakuwa katika mahema yao. Hapa tuko Mina. Kwa hivyo hapa asubuhi alfajiri, baada ya kuswali alfajiri kama kawaida. Kwa hivyo swala zote zilizobakia tutaswali kwa mfumo huo, zile ambazo zina rakaa 4. Magharibi kama ilivyokuja tutaiswali vile vile, alfajiri au asubuhi tutaiswali vile vile. Baada ya hapo tushapata subuhi ile asubuhi chai, tushapata chai vizuri, tutaondoka sasa kuelekea viwanja vya Arafa, kuelekea viwanja vya Arafa. Tupo eh? Kwa hivyo tunaondoka kuelekea viwanja vya Arafa. Talbia kuzileta zile, sawa eh? Vina mama sauti zao zinatakiwa ziwe chini, wajisikie wenyewe tu, sio kama tukiona kaseti watu wanafanya vingine tukawa tunaiga. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal. Haya, hapa inshallah tunajalia tuko katika viwanja vya sio viwanja vya Arafa. Tuko katika viwanja vya Arafa. Itapataadhiniwa maana tukishafika hapa, tunapumzika kidogo. Tukishapumzika, kinachofuatia tutaswali swala kwa wakati wake, lakini tutazichanganya. Tunaiswali ya dhuhuri, panaadhiniwa, inaadhiniwa dhuhuri, tunaswali salatu dhuhuri. Baada ya kuswali salatu dhuhuri, tutaiswali na salatu la asiri kabisa, ili tupate ule muda mrefu sasa hapo kumuomba Allah na kulia kwa Allah. Tupo eh? Kwa hivyo hapa napo tutafanya hivyo hivyo inshallah. Kwa hivyo hapa akbar, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Tunakim, tunaswali salatu Allahu akbar, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Kwa hivyo hapa kama tulivyosema, baada ya kuleta istighfar, kuleta dua, kwa hivyo kilichobakia hapa, kwanza kuna sasa hivi kutakuwa hakuna wasaa tena isipokuwa watu kukaa sasa kuleta kama tulivyosema istighfaru zile, astaghfirullah, kuleta kauli ambayo alikithirisha Mtume sallam, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Unapata kupiga breki kidogo, unasoma Qur'an, unapata kupiga breki kidogo, unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mradi hapa unaleta chozi lako kwa ya Rabbi, nimefanya hivi, ya Rabbi naomba msamaha wako, ya Rabbi hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo hapa ndo vimbwanga vyote unavipiga hapa, kama tulivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah anawauliza malaika, mnawaona waja wangu? Malaika wanasema tunawaona ya Rabbi. Kitu gani kiliwakusanya hapa? Kwamba wanataka msamaha wako, umeacha mali zao, umeacha watu wao, kila kitu kwa ajili ya kutaka msamaha wako. Kwa hivyo Allah anasema shuhudieni kwamba wote waliokuweko hapa nimewasamehe. Kwa hivyo watu wanapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Ibilisi maluni anakuwa mnyonge sana hapa, anakuwa mnyonge sana kutokana na ile msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa hakutakui dhikri au watu wakafanya hapa ndo, isipokuwa hapa kubwa kuleta istighfar na kuleta mambo tofauti tofauti, adhkari, kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo jua likesha zama, jua likesha, tutaondoka hapa kuelekea wapi? Muzdalifa. Kuelekea wapi? Kwa hivyo tunajalia jua lishazama, kwa hivyo hatuiswali salatul magharibi hapa, hatuiswali salatul magharibi hapa, tutaenda kuiswalia Muzdalifa. Tupo eh? Haya, tunatoka kuelekea Muzdalifa sasa. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. La ya Muzdalifa, tushaingia Muzdalifa.
Ni'mata laka wal mulk.
Kwa hivyo hapa ndo tunalala hapa, sawa eh? Vina mama nyewe mnakalia huko, nyie kule kule, sogeni. Kwa hivyo hapa ndo Muzdalifa. Haya, tulaleni jamani, ndo tupo Muzdalifa leo. Huku tusogeni huku eh. Hayo mawe mawe ndo mazuri hayo bana. Vina mama. Kwa hivyo hapa tukeshaingia kwanza hapa tunaiswali swala ya magharibi kwanza. Tukishamaliza kuswali swala ya magharibi tutaiswali na swala ya isha kabisa, sawa? Kwa hivyo tukishamaliza kuswali hizo ndo tunapumzika tena kulala, sawa? Lakini tunahakikisha tunaiswali magharibi. Tukishaiswali magharibi hapa, hata tukiingia saa 5 ya usiku, saa ngapi ya usiku, kwa hivyo fasi tunaiswali magharibi, kisha tukishaswali magharibi tunaiswali na isha, ikesha ndo tunalala, sawa eh? Na
Ina maana hapa isha pia tunaipunguza eh?
magharibi tunaiswali kama kawaida, isha tunaiswali raka mbili, sawa? Au mnataka tuswali isha eh? Haya, basi tunalala hapa inshallah. Na hapa utalala tu ukitaka usitake bwana. Huna ujanja hapa. Hapa bwana huna ujanja. Utalala tu hapa bwana. Usingizi unakujia vizuri. Unaiona ladha kidogo eh? Haya, tunajalia kushakucha sasa. Tushakucha tuna watu wenza kushaanza kukoroma, tunajalia kushakucha. Sasa tunajitayarisha hapa, tunajitayarisha kama kawaida, piga mswaki nini, tunachukua udhu, tunaswali hapa salatu subhi, sawa? Au tukiamua tena wakati huo taarifa tutakuwa tunazo sisi kama jamani, salatu subhi tukaiswalie mbele, tusogeni. Kwa hivyo tutafanya hivyo ambavyo viongozi wenyewe tutaratibu, sawa eh? Hivyo almuhimu tutaswali kabisa hapa au tutasogea mbele tukaswalia mbele ili tupate kuwahi vizuri katika ile safari yetu, sawa eh? Kwa hivyo hapa tunaiswali salatu subhi, lakini hapana chai hapa, hapana chai. Kwa hivyo tunaondoka sasa, tunaelekea Jamarati. Tunaondoka sasa, tunaelekea Jamarati. Haya vina mama, tunakwenda zetu kurembea sasa. Hapa tukifika hapa, kila mtu na kichupa chake anaokota yale mawe yale tuliosema, sawa eh? Kila mtu na kichupa chake, ima utaokota hapa, utaokota Mina, sawa? Hapa sisi tukifika tunarembea pap, lakini sasa kinachofuatia wewe utakuwa unaegeza tu ile tape ili sawa eh? Haya, tunakwenda zetu jamani. Huyu bana yeye anaweza akatulia Mina, wewe tulia Mina, tutaenda kukurembelea. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata Laka wal mulk la sharika lak labbaik Allah
Allahumma labbaik
labbaik la.
sharika laka labbaik.
Haya, na hii kurembea sio ndo nirembemie watu, hakuna utaratibu, kila mtu anarembea. Utaratibu tumesema bismillah Allahu akbar, unaanza kurembea, sawa eh? Bismillah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hivyo mimi nishamaliza, nakaa huku na bendera yangu, sawa? Kwa hivyo kila atomaliza kurembea atakuja huku ili watu wasipotee, ili watu wasipate ile kupotea ile, sawa eh? Kwa hivyo mimi naonesha alama yangu ya talbia kwamba kiongozi wenu nisharembea, na hapa askari wanakuwepo hapo. Kwa hivyo watu wafanye upesi upesi, warembee tuondoke, sawa eh? Kwa hivyo tushamaliza sote, watu wote, watu wetu wako vizuri. Haya, sasa tunaondoka sasa, tunaelekea Maka kwa wale ambao watakuwa wanajimudu, lakini wale watu wazima ambao tutawashauri, tutapenda wasipate tabu, watakwenda zao Mina, sawa eh? Wale vijana waliokuwa ngangari wale watakwenda zao moja kwa moja Maka. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo msafara Sheikh Hamisi ataongoza wazee wale wende wakapumzike Mina, vijana wale tutaondoka, tutakwenda na Sheikh nani mfate, mzee Machano mfate, Sheikh Abduli mfate, tunaenda zetu Maka moja kwa moja. Allahu akbar walillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allah. Tunasujudu, tunainuka tena, tunasoma suratul Fatiha na suratu Al-Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunarukuu kama kawaida, tunafanya mambo yote, tunasujudu, tunatoa salamu, sawa eh? Tukishamaliza tunaomba dua upesi upesi, hapa hapatakiwi kukaa kwa sababu watu wote wanapahitaji, sawa eh? Tukimaliza tunakwenda kunywa maji ya Zamzam kama kawaida na hii wanafahamu kwamba tunaswali kila mtu peke yake, sawa eh? Hakuna jamaa hapa. Tumefanya aw tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khaira fa inna Allaha shakirun alim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hivyo tumesema humu kila mtu anasoma uradi wake mwenyewe anaotaka. Astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu.
Wanaenda mbio.
Pita huku.
Wanaenda mbio kwanza.
Pita huku nyuma yangu.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.
Sawa. Haya, kwa hivyo tushamaliza, tuko hoteli, tunakoga, tunarudi zetu Mina. Sawa? Tunarudi zetu. Haya, kwa hivyo tunarudi zetu Mina. Gani pale?
Kwa kutakuwa na vyombo maalum au mashine
Viwembe tunachukua. Mina tumesema wapi bana?
tunachukua wenyewe.
Sawa eh? Kwa hivyo hapa kinachoendelea hapa tushafika kule kule tunamaliza, mfano kule tumefika saa ngapi? Tukishamaliza kule tushamaliza kufanya tawafu ile, sawa eh? Tushamaliza kila kitu, tushanyoa, tushapunguza. Kama hatujaswali mfano Isha tunaiswali kabisa Isha, sawa eh? Tukishaiswali Isha na kesha, kama anokoga hoteli kule atakoga, kwa sababu vyumba vyetu bado vipo katika miliki yetu. Tukishamaliza kujitengeneza vizuri hapo tunarudi zetu Mina kama hapa tuliporudi. Lakini kama mtu hajaswali salatu Isha pale tunaswali, ikesha tena tunarudi zetu. Kwa hivyo tukishafika hapa tunapiga chai au kule kule tena tutaamua tupige kidogo, tunakula. Tukirudi zetu huku tunalala. Asubuhi yake mwezi ngapi itakuwa? 11. Kwa hivyo hapo tena tu viongozi washatuchinjia, kwa hivyo tunavua, sawa? Tunavua nguo zetu za kawaida, tunarudi zetu huku. Asubuhi yake aghlabu inakuwa baada ya dhuhuri. Kwa hivyo ima tutasema tutaswalia dhuhuri njiani, kwa hivyo tutaswalia njiani, tukesha tunakwenda zetu Jamarati, sawa eh? Na Jamarati siku ya pili tunarembea nguzo tatu. Siku ya kwanza tulirembea nguzo moja, siku ya pili tunarembea nguzo zote tatu. Na tukifika kama tulivyosema, bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, narembea, unakuja unakwenda jiwe ni nguzo nyingine, unafanya hivyo hivyo na utaratibu ule ule kama tulivyoelezana. Kwa hivyo tukishamaliza hapo tunarudi zetu Mina. Hichi ndio kituo chetu. Kwa hivyo hapa kubwa linaendelea nasaha, kupeana nasaha na kuelekezana jinsi ya jambo lilotufikisha hapa, kwamba tukirudi tuwe watu ambao watiifu mbele ya Allah na tusifanye yale ambayo tuliyakosea. Sawa eh? Tutalala siku ya pili tunakwenda kumaliza mwezi 10 na ngapi? 12. Tupo eh? Tunakwenda kama kawaida tunarembea nguzo zote tatu. Tukimaliza hapo tushamaliza. Kwa hivyo viongozi watatupangia utaratibu gani mwingine hapo, sawa eh? Kwa hivyo ima siku ya pili asubuhi au saa ngapi au tena viongozi watapanga utaratibu uliokuwa mzuri. Kwa hivyo tutarudi zetu wapi? Maka. Tunarudi zetu wapi? Maka. Na Maka tukifika, ima tutasikiliza viongozi, tukipewa utaratibu mzuri tutapeana taarifa kwamba tukafanye tawafu wadai au vipi, tena tutafanya tawafu wadai. Na tumesema tawafu wadai kwamba tunakwenda na nguo zetu za kawaida, sawa eh? Tunaizunguruka Alkaaba mara saba. Tukishazunguruka Alkaaba mara saba tunaswali nyuma ya makamu Ibrahim, khalas, kunywa maji ya Zamzam na kumuomba Allah akurejeshe tena tena na tena katika mji mtukufu wa Maka, sawa eh? Kwa hivyo hiyo ni mukhtasar.
Bila shaka mtazamaji, kama tulivyoweza kuona mahujaji ambao hivi punde wanaelekea katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarram kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, na natumai kuna ladha ya kipekee ambayo tutakuwa tumeipata. Sheikh, hapa tuzungumze kidogo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Hali yangu ni nzuri sana.
Alhaji mtarajiwa insha Allah.
Alhamdulillah, jazakallahu khairi.
Vipi maandalizi, umejiandaa vyema kwa ajili ya
Hakika sina la kusema. Maandalizi yangu naweza kutokana na yalivyotayarishwa na viongozi wangu, naona tayari mimi nshahiji, nishamaliza kuhiji.
Unajiona ushahidi?
Najiona tayari nshahiji jinsi ya jitihada zao viongozi watu hawa wa talbia.
Subhanallah, Allahu akbar.
Kwa hiyo
Ladha wakati ambapo mnazunguka katika mfano huu wa Alkaaba, mnakwenda Safa na Marwa, mnakwenda kule kwenye maji ya Zamzam, mnaswali na kadhalika, ulikuwa unapata
yani nimepata hisia kubwa kabisa kwa lengo kubwa lile alilolitaka Mwenyezi Mungu kwa umati wake. Kwa hivyo alhamdulillah, na vijana wetu hawa ambao ni mahujaji watarajiwa wa talbia, tuko vizuri zaidi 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 kwa hilo.
Inshallah nikushukuru sana, inshallah nikutakia safari njema, lakini shekhe usinisahau kwenye dua,
Jazakallahu khairi. Mwenyezi Mungu atabariki kuanzia hapa mpaka akhera.
na sisi pia mwakani inshallah tutakuwa inshallah.
Mwakani inshallah tukutane mtakwenda inshallah.
Na bila shaka naye pia ninaye kiongozi wa talbia haja na umra, Sheikh Hamisi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Hamisi, tumeona kwamba alhamdulillah kama wanavyojieleza wenyewe mahujaji watarajiwa wamejiandaa vizuri au la wamewaandaa vyema, lakini tumeona kuna baadhi yao ambao wanakuwa ni watu wazima. Sijui utaratibu unakuwaje kwa wao katika kuona kwamba na wao wanafikia au la. Kuna wale ambao yawezekana katika namna moja ama nyingine wako na hali tofauti kidogo, na maana wanahitaji usaidizi, na kule tunafahamu ni sehemu ya harakati kidogo inakuwa.
Ndio. Kwa kweli Maka kweli ni sehemu ya harakati, na kwa wale ambao wanakuwa na hali kidogo pengine ni tofauti na wenzao au hali kidogo haziwaruhusu sana, wanapata msaada. Kunakuwa na vigari vile ambavyo wanakuwa wanasukumwa na wale ambao wanaoweza, na ikitokezea mathalan kutokuweza, basi kuna mambo mengine wanakuwa wanafanyiwa. Kwa mfano kama ile kwenda kurembea Jamarat, ile wanaweza kumwakilisha mtu kwenda kurembea kwa niaba yao, lakini katika yale mambo ya tawafu na sa'i yale inabidi mtu mwenyewe akafanye tayari. Kwa hiyo yale ndo anaingizwa katika vigari, wanasukumwa.
Bila shaka nafikiri kwa hili mtazamaji, tutakuwa tunajifunza ama tunaona kwamba na wale ambao basi wanahitaji msaada maalum nao pia wana haja ya kutekeleza ibada ya hija, ndivyo sijui.
Naam kabisa. Kwa kweli kule ni kunatakiwa kwa kila ambaye ana uwezo basi aende, hata yule ambaye atakuwa anahitaji msaada japo kidogo wa kusukumwa sukuma, na yeye asiache kwenda, kwa sababu ile kufika tu peke yake kule maana yake ni kujisikia vingine kabisa, ni kubadilisha maisha. Kwa hiyo mtu asikubali tu kusema mimi ndo siwezi. Je, angalie, taka ushauri kwanza kwa madaktari, kwa sababu sisi tuna madaktari wetu. Hujaji akija kujiandikisha, maana yake hapo tunamweka na madaktari. Ikiwa hali yake kidogo si nzuri, tunapata ushauri wa madaktari, huyu anaweza au hawezi. Huyu anaweza ikiwa atatumia kigari, kwa hiyo tunamchukua. Lakini yule ambaye hawezi kabisa, huyo tunamwambia wewe itabidi umwakilishe mtu aende kwa niaba yako.
Nikushukuru sana Sheikh Hamisi na nikutakieni safari njema inshallah. Natumai mwakani nasi pia pamoja na cameraman wangu tutakuwa inshallah miongoni mwa mahujaji. Mtazamaji, alikuwa ni Sheikh Hamisi huyu ambaye tumeweza kupata mazungumzo mafupi kutoka kwake kuhusiana basi na namna gani wameweza kujiandaa, basi vile vile kwa wewe ambaye kadhalika utakuwa unahitaji msaada, unahitajika nawe kwenda hija. Wallahi kuna ladha ya tofauti mno, maana hapa ni mfano tu wa kile ambacho kinafanyika katika ardhi tukufu ya Makkatul Mukarram, lakini kiukweli imenijia hamasa na hamu ya kuona kwamba Allahu Akbar, kumbe haji kuna vitu tofauti, kuna ladha ya pekee mno, ladha ya kipekee mno. Tujiandae inshallah nasi pia biidhnillah, Allah akitujalie tu miongoni mwa wale ambao tutakuwa ni wenye kutekeleza ibada ya hija mwakani insha Allahu taala. Ulikuwa nami Abu Ridhwani ambaye alikuwa nawe mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini kadhalika nilikuwa naye al-akh nyuma ya kamera pale, anafahamika kama Muhammad Mnemo. Sina la ziada, Alhaj, nikutakie hija mabrur mabruk insha Allah. Msisahau kutuombea dua na sisi insha Allah tuwe miongoni mwa mahujaji mwakani insha Allah.